Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo kupitia ya madhabahu ni YouTube channel, nami naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu, mkipenda hii YouTube channel kwa jina Kambi ya Wateule. Tunakutana kila siku, tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi, pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuweze kwenda moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa niweze kusoma katika Marko sura ya 10. Nitasoma mstari wa 35 hadi 38, na Biblia inasema, na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie leo lolote tunalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Baba, ni asante kwa hili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, kazungumze nasi kupitia hili neno, kazungumze na nafsi zetu, roho zetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, katurekebishe, katuhimize Mungu wetu, katupe mwelekeo Mungu wetu, katukemee kupitia hili neno lako. Na juu zaidi tunaomba msaidizi wetu Roho Mtakatifu akaweze na kulifunua hili neno kwa undani kwetu Mungu wetu, na ili likaweze kuleta utofauti katika maisha yetu ya kila siku. Mfalme mkuu na mtakatifu, najitoa mikononi mwako, najisalimisha kwako, kanitumie Baba. Unapokuwa unanitumia kama chombo chako, nami nisibaki jinsi nilivyokuwa. Pia maisha yangu yakaimizike kupitia hili neno, yakarekebike kupitia hili neno, yakapate mwelekeo kupitia hili neno, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Unapohudumia watu wako Baba kupitia ya madhabahu, nami pia nihudumie kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mara tumesoma tumeona ni ndugu wawili, na hawa ndugu wawili walikuja kwa Yesu, na wale wakawa wanamuomba jambo, na tunaona huyu Yakobo na Yohana waliomba jambo kubwa, walitaka kuketi karibu na Yesu katika utukufu wake. Na Yesu aliwajibu akawauliza, amjui mliombalo? Na ndio maana huu ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, je, wajua unaloliuliza? Je, wajua unaloliomba? Unaelewa gharama yake? Unaelewa aswa nini unachokiomba? Mara ni nyingi sisi huenda mbele za Mungu kumwomba mambo tofauti, lakini pasipo na kuelewa na kujua ya kwamba kunayo gharama na ambayo mtu ulipa, kunacho kile na ambacho utakipitia, na ili Mungu akutengeze na ili uweze kuafikia kile umemuomba, na ili atakaporuhusu kile umemuomba kisije kikakurudisha nyuma, kisije kikakuangamiza, bali Mungu akaonekane katika hayo majibu ya maombi yako. Na ndio maana tunaona Yesu Kristo, Yakobo na Yohana, hawa wana wa Zebedayo, walimwendea Yesu na kusema, Mwalimu, tunataka utufanyie jambo moja. Yesu akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Wakajibu, utujalie kukaa mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika utukufu wako. Angalia Yesu vile aliwajibu akawaambia, amjui mliombao, mnajua lile mnaloliomba kweli? Je, na akauliza swali, mwaweza kunywea kikombe ninachokinywea mimi, au kubatizwa kama ubatizo ninaobatizwa nao mimi? Ni swali aliwauliza, na nikawa nakumbuka mstari katika Luka 14:28. Huyu pia ni Yesu alikuwa anazungumza, na akawa anasema, ni nani kati yenu alitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba ana vya kumalizia? Angalia pale, hawa ndugu wawili Yesu Kristo anakuwa ni kana kwamba anawakumbusha hili. Kabla uombe kitu, lazima uketi chini, ufanye mpango, weke budget yako kabla uanze kitu, uelewe kuna mambo utayapitia. Swali ni je, uko tayari kwa yale mambo? Maana chochote tunachokiomba kwa Mungu, kama hatuko tayari, lazima Mungu atutengeze tufanane na hicho na ambacho tunachomuomba. Kama ni upako tunaomba, lazima Mungu akupitishe, lazima Mungu akutengeze. Na ili upako unapokuja juu yako usije ukaaibisha mwili wa Kristo. Kama ni utajiri unaoomba Mungu, je, uko tayari kwa ule utajiri? Kama hauko tayari, pili, uko tayari kulipa gharama? Yesu aliwauliza vizuri, je, mko tayari kupitia yale nitakayoyapitia? Maana mnataka kuketi kando na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kama Yakobo na Yohana tunavutiwa na nafasi kuu, wito au pia watu wakuu, na tunaomba Bwana, nataka hilo pia. Mara ngapi tumefanya hivyo? Mara ngapi umeona wahuduma ukatamani ile huduma, umeona mambo ukayatamani, pasipo na kujiuliza, je, niko tayari kulipa gharama? Lakini mara nyingi hatuelewi kuwa ukuu una gharama. Utukufu uja na wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, utukufu huja na wajibu. Lakini habari njema ni kwamba neema ya Mungu inatosha kulipa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo elewa, gharama ambayo utakuwa nayo ni kuruhusu neema ya Mungu katika maisha yako. In simple, ni kuruhusu Mungu akuongoze katika hilo unalolipitia. Hautalalamika, utaruhusu neema ya Bwana ikubebe katika hilo, maana ni njia ya Mungu, labda anakutengeza na ili uweze kuwafikia kiwango ya kile umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10, Biblia inatuambia vizuri zaidi, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Neema ya Mungu ndio inayotuwezesha. Kabla ya tuombe zile vitu tunataka kuomba, tuelewe hata tunapoziomba, je, tu tayari kuruhusu neema ya Mungu itufanye vile tulivyo, itufanye kile tunachokiomba? Na neema yake kwangu haikuwa bure, bali nilizidi kufanya kazi kupita wao wote. Walakini si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Shika hilo katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake kwangu haikuwa bure, bali nalizidi kufanya kazi kupita wao wote. Walakini si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Shika hili. Habari njema ni kwamba neema ya Mungu inatosha kulipa gharama yote. Naelewa pia ile gharama, kile unachokiomba. Shika hili, ili tunapoomba ukuu, tunapoomba mambo makubwa, tuelewe ya kwamba yale kama ni ukuu unakuja na responsibility zake. Si eti utaepa responsibility, hauwezi, lakini neema itakuwezesha. Neema itakufanya ufikie hiyo ofisi, neema itakufanya uafikie hilo na ambalo uliomba. Bwana Yesu asifiwe, na ukuwe mtu katika hiyo nafasi. Shika hili. Tukirudi mahali tumesoma, Yesu hakuwa akiwavunja moyo Yakobo na Yohana, lakini elewa hili, alikuwa akiwafundisha kuelewa uzito wa ombi lao. Bwana Yesu asifiwe. Nasi pia anatufunza ni mara ngapi tumeenda mbele za Mungu tukaomba. Je, ni tunaelewa uzito wa kile tunachokiomba? Tuko tayari kwa hiyo responsibility? Tuko tayari kuruhusu neema ya Mungu ituwezeshe? Si vibaya kutamani, shika hilo, si vibaya kutamani mambo makubwa, lakini ni lazima tuwe tayari kukua.
Bwana Yesu asifiwe. Hawezi omba mambo makubwa na uendelee kukaa pale kama kitoto. Hawezi ukawa mkurugenzi na uendelee tu kuishi kama mfanyikazi wa kawaida, la hasha. Hawezi ukawa mchungaji na uendelee kuishi kama mshirika, la hasha. Hiyo haiwezekani. Kunayo neema ya Mungu. Tukishaelewa kuna gharama tunafaa kulipa, lakini ile gharama si kwa uweza wetu, ni kujiachilia kwenye neema ya Mungu ituwezeshe. Tukielewa hilo, hata tunapoomba tutakuwa tunaelewa uzito wa maombi yetu. Si vibaya kutamani mambo makubwa, lakini ni lazima tuwe tayari kukua, kutumikia na kujitoa dhabihu inapohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunaomba Mungu vitu, na hivyo vitu vinakuja katika maisha yetu, tunasahau vile vitu au zile nafasi zinakuja na nini? Zinakuja na kukua. Kwa hivyo lazima Mungu akuinue, lazima Mungu akutengeze ukue, ufikie hicho kiwango. Pili, lazima utumike katika hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, lazima uwe tayari kujitoa dhabihu unapohitajika katika kila ombi tunalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni ukuu, kila mtu anataka kuwa tajiri, lakini uko tayari kwa utajiri? Mungu anataka akutengeze uwe tajiri kwanza katika mafikra yako, katika jinsi unavyoishi, hata kabla utajiri ukuje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akutengeneze na inawezeshwa na neema yake. Ni sisi kujinyenyekesha miguuni pa Bwana. Swali, je, unajua kile unachokiomba? Unaelewa uzito wa ombi lako? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe tayari kukua, kutumikia na kujitoa dhabihu unapohitajika. Kabla ya kumwomba Mungu akufanye mkuu au akutumie kwa njia ya ajabu, jiulize, je, kweli ninaelewa ninachoomba? Je, uko tayari kwa mchakato au ukipenda process na kwa ukuaji? Uko tayari kwa the process? Unasikia, trust the process. Uko tayari kwa huo mchakato? Pili, uko tayari kwa ukuaji? Tatu, uko tayari kwa unyenyekevu unaohitajika kubeba kile unachokiombea? Maombi mengine yetu hayajibiwi kwa sababu hatuko tayari. Mungu akitupea kile tunachoomba, tutahangaisha watu, kiburi kitatumaliza, tutaondoka katika uwepo wa Mungu, tutaacha imani. Hata wengine wako katika ndoa, wataacha zile ndoa, wataanza kumisbehave. Ni wachungaji, Mungu amewainua, waliomba Mungu awainue, lakini hawakuwa tayari. Wanaanza kumisbehave, wanaanza kuaibisha mwili wa Kristo. Praise and worship. Yani kila mmoja wetu katika ile nafasi aliyo, kuna hiyo ukuu anataka Mungu akamkweze, Mungu akamuinue. Swali ni je, unajua unachokiomba? Uko tayari Mungu akuweke katika process ya kuwafikia hicho unachokiomba? Uko tayari kukua? Uko tayari kunyenyekea? Bwana Yesu asifiwe. Na ili kukuwezesha kubeba kile unachokiomba, Mungu ni mwaminifu, mtazamaji wangu, yeye ujibu maombi, lakini pia shika hili, lakini pia anakupenda. Mungu anakupenda sana. Kwa hivyo akijua hata ombi lako, kile unachomuomba, akijua kitakuangamiza, atakupea. Bwana Yesu asifiwe. Shika hilo. Mungu anakupenda, ndio kuna ombi unalowasilisha mbele zake, lakini yeye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Anajua akikupa nini kitatukia. Na Mungu anakupenda zaidi, heri akunyime kile unachomuomba na akupate wewe, maana heri uingie katika Yesu akauliza, kuna faida gani mtu kupata ufalme wote ama kupata vitu vyote ulimwengu na kupoteza nafsi yake? Hakuna faida. Kwa hivyo Mungu anatupenda hicho kiwango. Labda umekuwa ukiomba Mungu akuinue kwa nafasi fulani, lakini Mungu anapoangalia hauko tayari. Kwa hivyo Mungu atakupeleka pale. Lazima Mungu atakutengeneza, maana Mungu anakupenda zaidi vya kutosha kukuandaa kwa kile anachoomba. Atakuandaa na ili uweze kuwafikia kile unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi usivutiwe tu na matokeo. Hapa ndio tumeshikwa Wakristo wengi, tunavutiwa na matokeo. Kama kuna mahali nafanya kazi na niliingia ikiwa kazi profession kama mwanahabari, na pale Nilikuwa nasoma taarifa, naandika taarifa za michezo, habari za kawaida, za biashara, na nikawa pale nikifanya hiyo kazi kwa uaminifu kwa miaka 10. Na Mungu ni nani? Akageuza kila kitu. Nikatoka newsroom nikawa presenter, na pale Mungu akaleta neema tofauti. Yule Benson alikuwa anasoma taarifa na kuziandika, ni the same Benson ambaye anafanya kipindi, na ni the same Benson sasa anakuhubiria kwenye haya madhabahu ya kambi ya wateule. Kwa hivyo nataka kusema nini? Usitamani tu matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Usivutiwe tu na matokeo. Muombe Mungu akutengeze kwa yale unayotamani. Sisemi nimefika, lasha. Mungu bado ananitengeza kwa yale ninayotamani. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kukutengeza pole pole, na hata wewe unayenitazama ni lazima uelewe kile unachokiomba. Usiwe kama Yohana na Yakobo. Lakini nachopenda zaidi, maana Yesu aliwaelimisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kuanzia siku ya leo, unapoenda mbele za Mungu kuomba lolote lile, jiulize, je, niko tayari kwa hili? Niko tayari kwa hiyo nafasi? Niko tayari kwa 1, 2, 3 naiomba Mungu? Na kama siko tayari, niko tayari Mungu anikuze, nikuwe kufikia hicho kiwango? Niko tayari kunyenyekea kubeba hicho kiwango na ambacho nimeomba? Niko tayari kwa ukuaji? Hayo ni maswali tunafaa kujiuliza. Niko tayari kulipa gharama? Bwana Yesu asifiwe. Na tukijiuliza yale maswali, hii dunia haitakuwa na mashindano. Haitakuwa na mashindano. Kila mmoja atatembea na neema yake Mungu amemwezesha. Akiruhusu Mungu amuinue neema kutoka neema moja hadi nyingine, kutoka utukufu hadi utukufu. Maana Mungu anataka kutuinua kutoka utukufu moja hadi utukufu mwingine, kutoka neema moja hadi neema nyingine. Ni sisi kujiachilia mikononi mwake, ni sisi kujitoa. Paulo anatuambia hivyo, tuitoe miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai ya kupendeza Mungu. Tujitolee, tuelewe mapenzi yaliyo sawa ya Mungu. Hapo ndipo anatuambia, na hapo utajua, utaweza kujiuliza, je, ninajua lile ninaloliomba? Na utaafikia malengo. Na shika hili, hata kabla uombe ombi lolote, inaanza na wewe kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Inaanza hapo. Hakuna shortcut, inaanza na wewe kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Lazima uokoke ndio uanze kufanya yale maombi unayotaka kufanya. Lazima uanze na Kristo na ili uanze kusonga. Shika hili nalomalizia. Kabla ya kumwomba Mungu akufanye mkuu au akutumie kwa njia ya ajabu, chukua muda ujiulize, je, kweli ninaelewa ninachoomba? Je, niko tayari kwa ukuaji? Niko tayari kwa the process au mchakato? Niko tayari kwa unyenyekevu unaohitajika kubeba kile ninachokiomba? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maswali tunafaa kujiuliza, lakini hata kabla tufike hapo, unataka Mungu akuinue, inaanza na wewe kwanza kumpokea Kristo. Maana Biblia inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili yule aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Ujumbe ni kwa yule aliyeokoka, na pia kama hujaokoka, ndio maana ninamalizia na kukupa John 3:16. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili yule aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Unachohitaji ni kumwamini Kristo. Kristo ni neno la Mungu. Umesikia neno la Mungu kila wakati unahubiriwa. Biblia inasema utakaposikia sauti yake, utakaposikia akibisha mlangoni, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Mkubali, mkaribishe, na ataingia na mtakula pamoja. Atabadilisha maisha yako. Hata unapomwomba atakuelekeza kwa njia zinazofaa. Ungependa kuokoka, ungependa kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari na ambayo nimeianza siku ya leo, aniwezeshe na ili kukuelewa zaidi, aniwezeshe na ili niweze kupokea neema zaidi ya kunikuza kwa ukuaji, kwa unyenyekevu, na ili niweze kuafikia kusudi lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, siku ya leo nimekupokea, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Umeomba hilo ombi, umeokoka, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Tafuta kanisa linalohubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa akafa na siku ya tatu akafufuka. Enda ambia mchungaji niliokoka, kupitia YouTube channel ya Kambi ya Wateule inayoongozwa na Mchungaji Benson Mwanza. Ambia mchungaji akuweke katika, au ukishaelezea mchungaji atajua ya kufanya, lakini pia hakikisha unabatizwa kwa maji mengi. Na pia ni vema umeokoka, hizi ndizo nambari zangu. Unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi ukaniambia, Mchungaji Benson, mimi nimeokoka. Mchungaji Benson, ili neno la leo ni langu. Mchungaji Benson, kuna kitu sijaelewa pale, ningependa ufafanuzi zaidi. Hizi ndizo nambari zangu, 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Hizo ndizo nambari. Pia unatoa sadaka zako wakati wote ukibarikiwa. Haya madhabahu umekuwa ukiyafuatilia kila siku, ni vema pia unakuwa baraka kwa madhabahu. Chukua sadaka zako, mtolee Mungu na atakubariki. Tunapomalizia tuombe kwa pamoja. Baba, ninakushukuru kwa ndoto na tamaa ulizoweka moyoni mwangu. Asante kwa kuniandaa kwa mambo uliyoyapanga. Nipe moyo wa kutumikia, nguvu za kukua na unyenyekevu wa kutembea katika njia ulionitengezea, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa hili neno lako limekuja likiwa wazi na kwa njia ya urahisi. Nisaidie na hili neno Mungu wetu likawe la faida, likawe la kuleta mabadiliko katika maisha yangu. Mfalme mkuu na mtakatifu, mahala ambapo nimeomba mambo nisiyoyajua, Mungu ninaomba ukanisamee. Mahala ambapo nimelazimisha mambo, nikaharakisha, hata nikaasi imani, ninatubu siku ya leo, nisamee. Ninarejea katika njia zako, maana ninajua niko katika mchakato wako, na nitakapoafikia kusudi lako, wewe utajitukuza. Ninakushukuru Mungu wetu Baba, na hata kwa wana ambao wameokoka siku ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu, wathibitishe katika wokovu, wameokoka kupitia hili neno. Mungu wetu, wacha wakaanze hii safari, ukawabebe kwa neema yako, maana ndiyo itakaotuwezesha. Ukawafundishe Baba, ukawainue Mfalme kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mfalme mkuu na mtakatifu, maana wewe ni mkuu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante pia Mungu wetu kwa hawa ambao pia wametoa matoleo yao siku ya leo. Baba, ninatangaza baraka juu ya maisha yao, maana unatuambia mkono unaotoa ndio mkono unaobarikiwa. Wabariki Baba, wazidishie Mfalme, na juu zaidi kajitukuze kupitia maisha yao, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Na kushukuru na hata kwa hii Jumanne nyingine na ambao umetukirimia Baba, tunapokuwa tunaanza shughuli za siku, tunapokuwa tunaendelea na shughuli za siku, tunapokuwa tunazikamilisha, tunakushukuru Baba kwa wale tunaoanza. Mungu wetu, katuongoze, kaongoze mapito yetu, kanyoshe mapito yetu, kafunze mikono yetu kutengeza faida. Mungu wetu, kabariki kazi ya mikono yetu, katupe nguvu ya kutengeza mali. Mungu wetu, wacha Mungu wetu ukatuongoze na ukatupiganie kwa utukufu wa jina lako. Wale tunaoendelea tuneemeshe Baba, kanyoshe mapito yetu Baba. Baba katubariki, kabariki kazi ya mikono yetu, katuongoze na ukatulinde. Wale tunaokamilisha Baba, tunakushukuru kwa faida na hata baraka zako Baba. Jitukuze na ujitwalie sifa kwa utukufu wa jina lako. Walio wagonjwa alfajiri ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, ninatangaza uponyaji wao katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, wanaohitaji amani ya moyo, natangaza amani katika jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji amani kwenye ndoa, kwenye familia, Baba natangaza amani, maana unatuambia popote tutakapokanyaga tutangaze amani, na popote hii sauti inapofika Baba natangaza amani ya Kristo ipitao fahamu za wanadamu katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukadhihirike kwa kumpa huyu amani, wacha ukadhihirike kwa kumkomboa Baba, kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ni YouTube channel kwa jina Kambi ya Wateule, na maana ni madhabahu ya Mungu, hata sio yangu, ni ya Mungu. Na hivyo asante sana, subscribe, tuzidi kuwa wengi na Mungu akubariki. Subscribe, wacha comment yako pale, wacha like yako pale. Nambari zangu nishakupa, ziko kwenye runinga ya kwako. Swali lolote unaweza ukaniandikia ujumbe mfupi na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.